SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kwanza niseme happy birthday yake, lakini pia unajua siku zote I got your back. Sisi ni familia, na kiacha kuwa familia, marafiki, ndugu muda mrefu sana. Na mara nyingi tumekuwa tukisherehekea birthday yako, lakini mwaka huu umekuwa tofauti kwa sababu tunasherehekea birthday yako ofisini kwako. Kwa mtu ambaye anaweza akachukulia simple simple tu, sio simple kuwa na sehemu kama hii, kuinvest hapa, kuweka hela, kwa sababu hapa imewekwa hela. Nilikuwa naingia huku ndani, naingia kama klabu ndani ujue, kwa maana umeweka hela. Na kwangu mimi ni faraja kwa sababu naona kadri siku zinavyozidi kwenda, dada zetu, shemeji zetu, familia yetu ya Tanzania mnazidi kutufanya sisi tujivunie, kwa sababu mwanzoni kuna watu walikuwa wanatuchukulia poa dada zetu kama hao, lakini sasa hivi wanatengeneza mazingira kuonesha kabisa sisi tuwe proud, tutembee kifua mbele. I'm so proud of you na furahi sana ndio maana niko hapa. Licha hivyo pia katikati kumekuwa kuna nyenyenye nyingi sana. Mkiona wapenzi wanagombana, kaeni pembeni. Mkiona wapenzi wamehitilafiana, ekeni makalio yenu pembeni. Au bana, mimi wakati tofauti ya anti na Moze ilivyokuwepo, kwangu mimi ilikuwa ni hard time kwa sababu anti rafiki yangu, Moze ni ndugu yangu kabisa. Ilivyokuwepo, afu kuna mashadada walikuwa wanasharadia, nilikuwa na watazama kwa sababu nilijua siku kama leo itafika. Mabwana, tumeingia leo. Kweli sio kweli? Kwa hiyo hawa ni familia na wana mtoto pia ambao mtoto wao wanampenda na sisi tunampenda. Nyie msisherekee kutengana kwao, msisherekee migombano yao. Au vipi bana? Tuombe Mungu. Unajua binadamu sisi tulivyo, wakiona kuna mahusiano watu wanachukia sana. Hamwezi kujua watu wanaishi vipi, wanapitia vitu gani. Kwa hiyo kugombana kupo, sisi tunagombana na wazazi wetu mara ngapi? Mimi mamangu sitagombana naye na nampenda sana, lakini anakaa anaishi. Sambusa wapenzi kugombana bana. Kwa hiyo watu muache kuwa vimbelembele kwenye mahusiano ya watu. Shemeji yangu, mkwe wangu, dada yangu, anti mwana wa Ezekiel, wewe niambie unataka zawadi gani? Au bana? Na yule bwana mdogo alikuwa anapost Instagram yuko wapi? Yupo ndani? Najua sasa hivi atakuwa na hali mbaya. Mwambieni hii Wasafi WCB. Alafu sisi hatufiki mahusiano, sisi tunapenda. Moze anampenda anti na anti anampenda. Anti yake wewe niambie mambo ya kurusha hela watu wanafanya vipi bana? Mimi sina uwezo mkubwa, lakini wewe niambie, mimi naweza kusupport chochote unachoniambia. Nataka nirushe hela, mimi narusha hela hapa, zoezi litakufa. Ukitaka nirushe hela, zoezi litakufa. Au vipi bana? Wewe sema mwenyewe, sisi tunafanya bana.
Zoezi liendelee.
Yake ametaka,
Liendelee tuone mnataka kurudi rudi vipi.
yake ametaka zoezi dogo, na kama binadamu wa kawaida ndugu yake, acha nifanye zoezi dogo. Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani mdogo, bora ufanye kuliko kusubiri mtihani mkubwa. Yes, mwalimu nifanye mtihani. Leta bana. Ndio hizo umekuja nazo. Leta zingine. Ah, huwezi kuwa okay. Unataka nirushe au unataka nifanyaje? Wewe unacho njia yako yote mimi nitaifuata bana. Ah, unataka nichoke? Ah, Moze choka. Mimi siwezi kufanya hizo vitu.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.